Yaani bora dabi ighairishwe kuliko Kayoko achezeshe mechi hiyo.
Kayoko kuliko
Lakini mimi nakwambia mechi hii ya Jumamosi, bora punda afe mzigo ufike. Simba Sports Club wanaenda kupata ushindi mechi ya Jumapili.
Simba. Simba
Simba Sports Club, matokeo ni haya: Simba inamfunga Yanga au Yanga anafungwa na Simba.
mawili tu.
Umenielewa? Matokeo mawili.
Hakuna sare pale.
Sare ya wapi kaka? Yaani Simba inamfunga Yanga au Yanga anafungwa na Simba. Na bahati nzuri hiyo Jumapili kutakuwa kuna mashindano makubwa sana ya mabara yote ulimwenguni ya Sheikh Kishki.
Natangwa kweli. Kinanuna kinanuna Kinanuna, mechi inatangwa kweli. Kinakuja kinanuna.
Bahati nzuri namshukuru Sheikh Kishki amenipa mwaliko huu kama unauona huu.
Hii goli sijui mnaipata wapi goli hii?
VIP.
Sasa nataka goli kama hiyo, yani naongea kama hiyo.
Yes. Kabla ya kwenda kwenye mechi siku ya Jumapili nitakuwa kwenye mashindano ya Qur'an.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nitamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ushindi mnono mzito.
dhidi ya wananchi.
Hapo nimemshtakia Mwenyezi Mungu na ninamuomba kutokana na nimetoka kwenye jambo moja kubwa la ibada.
Lakini mzee wa Saluti unaenda zako visiwani, lakini
Baada ya hapo ndio naenda sasa kule kuchukua pointi tatu. Sio naenda tu, naenda kuchukua pointi tatu muhimu. Nakwambia unyonge sasa basi.
Hapo ni saa ngapi?
unyonge sasa basi. Mzee wa Saluti, ukijaribu kuangalia mchezo ambao
Yes.
Saa 2.
umepita dhidi ya Dodoma Jiji, mmeangusha alama hii, imeshusha morali kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans. Hali ikoje kwa wachezaji pengine kwenda kukabiliana na timu ambayo imetoka kupeleka salamu ya goli 5 kuelekea kwenye mchezo dhidi yenu kwa maana ya dabi ya Kariakoo?
Ni kweli tumepata sare mchezo uliopita, lakini katika mechi ambazo Simba Sports Club imecheza vizuri msimu huu, Simba tumecheza takriban mechi 17, mechi 10 ligi kuu, mechi 6 klabu bingwa makundi, mechi moja CRDB Federation Cup.
Klabu bingwa.
Katika mechi zote 17, huu mchezo wa Simba na Dodoma Jiji Utopolo C, huu naweza nikasema ndio kiwango ambacho Simba ameonyesha, yani ndio ulikuwa mchezo mzuri wenye intensity ya hali ya juu.
Dodoma. Mlitumia nguvu kubwa, pengine inaweza ikawa hatari kuelekea kwenye mchezo huu.
Tulitumia nguvu kubwa ni kweli, lakini mchezaji ni kama mwanajeshi. Mwanajeshi ni unapompeleka nenda kapigane vitani sehemu fulani, inabidi anafanya nini? Anaenda. Ni kweli, lakini ile mechi ilikuwa ina mambo mengi sana. Unapocheza na Dodoma, uchezi na Dodoma Jiji peke yake.
Unacheza na nani pengine?
Unacheza na Utopolo A, Utopolo B, una Utopolo C.
Utopolo ndo nini?
Utawaona sasa huko tunapoenda. Wasi utakuwepo. Alafu nitakwambia bwana, leo nimekuja kuchukua pointi tatu dhidi ya Utopolo, alafu ndio utajiuliza, kumbe ni timu hii ndio nilikuwa namaanisha. Lakini watu wasio na wasiwasi. Ijapo
Anaanza mnanuna.
mechi ya Dodoma Jiji hatujapata ushindi, lakini ni mechi ambayo kila mchezaji ulimuona amepiga jasho, tumecheza vizuri, hatujapata ushindi, lakini tulicheza vizuri. Kwa hiyo kwa kiwango kile timu yangu inanionyesha kweli kuna sign fulani, asilimia kubwa nitapata matokeo. Kwa nini? Game nyingi sana za Simba kipindi cha kwanza anacheza vizuri sana, lakini kipindi cha pili huwa timu inakata moto. Na hata ukiangalia katika usajili wetu asilimia kubwa, mfano Libasse Gueye, angalia kipindi cha kwanza anacheza vizuri sana, kipindi cha pili anakata moto.
Kipindi cha pili hiyo ni kwa sababu gani?
Na ndio maana asilimia game zote hamna game aliyomaliza hata game moja. Game zote anacheza kipindi cha kwanza, cha pili bado anazoea mazingira taratibu, kwa sababu ni mchezaji mgeni. Yes, anakuwa anazoea mazingira taratibu, lakini tutafanya vizuri. Lakini pia nikugusie katika mechi hiyo hiyo, kuna mambo ya hovyo yalitokea ambayo nikisema nikalie kimya nitakuwa naikosea nafsi yangu. Katika ile mechi kulikuwa kuna watu ambao wanaitwa ball boys. Sasa najiuliza wale ball boys ambao waliowekwa walikuwa wamewekwa kwa ajili ya wanawekwa na bodi ya ligi au wanawekwa na timu mgeni? Wale ball boys walikuwa ball boys 8, walikuwa na mpira, mipira yao, lakini baadaye ball boys wawili tu ndio walikuwa na mpira, ile mipira yote wameificha kwenye mabango, kiasi kwamba ambacho mpira umetoka mchezaji anaenda kuomba hapewi mpira huo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaona kwa nini Simba Sports Club inapocheza mechi Ugenini ndio inafanyiwa hivi. Timu zingine hawaoni mambo ya namna hii, hawapati kadhia ya namna hii.
Kwani imejaa ujue.
Ndio hii itakuonyesha kwamba Simba ndio
Nini hapo? Mwani imejaa.
tunacheza kwa hali ya juu na ndio tunacheza ligi halisia tofauti na
Mwani imejaa.
Wamesema wanakwenda kuivunja amani
wengine.
Haijajaa bwana.
iliyoingia kwa kipindi kifupi kwenye viunga vya Msimbazi, hususa wanakwenda kufua makaburi yale ya Mangungu hatumtaki, kocha hatumuelewi, katiba mpya vipi, mwekezaji hatoi hela, mambo yote hayo wameeleza kwamba wanakwenda kuyafufua mara baada ya kipigo kizito pale kwenye gereza la wafungwa Sugu.
Sasa pale ndo anataka kuingia pale pale kuachia pale kumwagikia juu.
Jumapili sio mbali, baada ya muda wa futari sio mbali, na ninakuomba tafadhali, baada ya mechi sitakuwepo, Mungu akijalia, baada ya mechi tufanye mahojiano kama haya.
Nitakuwepo pale visiwani. Utakuwa na tabasamu au utakuwa umenuna?
Naenda kushinda kaka, unyonge basi. La pili, sitokubali kudhulumiwa. Nikiona nadhulumiwa pale pale, mimi katika imani yangu inasema hivi, ukiona jambo lolote, ukiona ovu linatendeka ndani ya macho yako, kwanza likemee kwa kutumia mikono yako. Ukishindwa, likemee kwa kutumia viungo vyako, aidha mdomo wako.
Kwa kutumia mikono mtatumia nini?
Ukishindwa basi umilia moyoni, na ukimuumilia moyoni huo ni udhaifu wa imani. Sasa mimi siwezi nikakubali kuwa mdhaifu wa imani wakati naona naonewa na dhulumiwa, akati uwezo mimi ninao. Tunataka mechi ichezeke kwa haki, tunataka mechi ichezeke kwa amani na usalama, ili mtu anayeshinda awe ameshinda kwa halali na mtu anayefungwa afungwe kwa halali. Ila mimi nakwambia hii mechi Simba Sports Club naenda kupata ushindi, tena ushindi wa goli kuanzia 2 kwenda juu.
Tuache akiba ya maneno, pengine neno lako lipi la mwisho ambalo ungependa kuambia mashabiki wa Simba na wanachama kuelekea katika mchezo huu, lakini tahadhari kwa wananchi ambao wamejiamini kwa kupitiliza?
Yes. Kwanza si washabiki wa Simba tu, hii ni kwa wadau wote wa mpira. Sisi ambao tupo katika mpira twende na notion ya vitu vitatu, kwamba tunapoenda kuangalia mpira tujue kuna matokeo ya kushinda, tujue kuna matokeo ya kudraw, tujue kuna matokeo ya kufungwa.
Cha kwanza,
Hii ni uhalisia wa mtu anayejua mpira.
Watakitokea ameendelea kuwa mteja mbele ya Yanga, watulie tu.
Ikitokea hiyo ni sentensi shurutia. Kwa nini useme ikitokea nyie mshinde? Yaani why are you thinking negativity?
Tunawazungumzia mashabiki wa Simba hapa, walipaswa kuchukua hatua.
Aha. Ndo sasa nakwambia sasa hivi sisi asilimia kubwa tunaamini tunashinda mechi hii. Tunashinda mechi hii. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo nawaambia watu waje uwanjani waangalie soka vizuri, lakini pia lolote ambalo linaonekana halina afya, linaonekana linaleta image ya kuchafua mpira wetu, tunaomba mashabiki wote wasikubaliane na jambo hilo.
Sawa sawa. Warushe makopo au
Hilo umesema wewe. Ila lolote ambalo unaona hili ambalo halina afya, yaani kwa mfano haya Zanzibar tunakaa Simba hapa, Yanga hapa, Simba hapa. Haya watu wakifanyiana vurugu, wewe unatakiwa ukae kimya.
kiamshe
Inatakiwa wewe ufanye nini? Uzuie kadhia hiyo isitokee vurugu. Kule tuna Zanzibar bwana, walichobarikiwa ni kuona mpira wote kwa pamoja wakiwa wamekaa eneo hili.
moja.
Sasa mimi pale mtani wangu nishampelekea goli 3. Sasa nikiwa namzomea pale
Kaka, hizo goli umeziedit nini?
kaka, mimi nakwambia hii game naenda kushinda. Si tupo hapa. Mimi hii game naenda kushinda.
Mimi natamani Mwenyezi Mungu anipe uhai tukutane mara baada ya mechi, pengine nisikie unaongea hivi hivi ukiwa na morali.
Of course mimi bwana, kwanza ni mshabiki ambaye sina a few moment later. Au umeshawahi kuiona wapi?
Sijawahi kuiona kaka.
Kama
Pengine hii inaweza ikawa ya kwanza.
sasa ndio maana nakwambia naenda kushinda mechi hii. Hivi wewe ujiulizi kwanza, huyu anaga a few moment later. Kwa nini anajiamini namna hii? Kikubwa umoja, mshikamano, kupitia mechi hii Simba Sports Club tumejiandaa vyema.
Kama shabiki anakupiga mashabiki wote yameisha. Hamna mechi inafungwa hiyo. Wapo hujui. Hii mechi inafungwa.
Lakini katika kujiandaa vyema ndio maana tunatoa rai, tunataka mchezo uchezeke kwa haki na tunataka mchezo uchezeke kwa haki na amani zaidi.
Amini. Mechi inafungwa. Mechi inafungwa. Sasa unatuambia nini?
Lakini isije ikatokea janja janja referee aseme ana changamoto za kiafya.
Sasa unajua kila miaka ndio hiyo hiyo na wewe. Ukiendelea kila miaka unajua ndio hiyo hiyo. Unashinda unafungwa wewe.
Hilo Hatutakubali.
Hilo hamkubali.
Si wanasema refari akitokea na changamoto ataingia refari wa nini?
Wa akiba.
Wa akiba. Hilo mimi sitokubali.
Hilo kubali.
Binafsi mimi sitokubali.
Afya wa binadamu tunatembea na afya, lakini ushangaa ghafla tu mtu unaumwa au katikati ya mchezo.